Kukuambia neno moja ambalo nitamalizia siku ya leo, ya kwamba kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yenu, pia yule Baba wa mbinguni hawezi kutusamehe. Kwa hivyo umesikia, sio mimi nimesema, Sara ya Mungu imesema kutoka mstari wa 7 mpaka hiyo 13 na 14 15 imetupatia option mbili, na akatuambia ukweli ya kwamba mpendwa wangu, usipojua kusamehea, kumbe pia pana mtu anakuangalia katika siri. Ukisoma kitabu hicho mlango wa 6 kuanzia 1, inasema utoapo sadaka usipige panda, na wala mkono wako wa kushoto ama wa kuume usijue mkono mwingine umeshika nini. Usije ukawa kama wale watu wa kupiga panda ili watazamwe na nini na watu. Sasa hapa amekuambia usiposamehea pia wewe hutasamehewa. Mbona tujitie katika vitanzi? Mbona tujitie katika mambo ambayo hayana msingi? Mbona mpendo uende kanisani ukiwa umebeba gunia na furushi la dhambi? Unaingia kwenda kanisa shwari asubuhi na umebeba furushi la dhambi. Unanichukia mimi ndugu yako Tai, mhubiri wako wa redio unanichukia. Watu ni wasameheane mpendo, pia na wewe usameheane. Nataka nikuambia ya kwamba jana ama juzi, kwa sababu ya upendo mpendo, nilienda Nyakach. Mimi nilienda, nilisafiri. Kwa sababu gani? Huyu ndugu alikuwa rafiki, huyu ndugu alikuwa jirani, huyu ndugu zaidi ya mno alikuwa mtumishi na mtu wa kanisa ambalo mimi hupenda kwenda sana, la Wakomboe Ministry. Mimi hupenda sana hata kuhudumu pale mpendwa, mimi huhudumu pale. Hata ukiniita kwako mimi sitakataa kuja. I will come there and give the word of God. Jana na tulifika pale asubuhi kwa sababu ya upendo. Watu wakawa wanasema watoto wangu, baba, sikule walikufukuza kwa matanga. Nikasema hiyo ni matanga. Mimi niliwasamehe. Mimi sibebi mizigo. Lakini nikafika pale asubuhi wapendwa. Nilipofika pale asubuhi, kibali cha Bwana, kibali. Mchungaji Bishop akasema, ndugu, nafasi yangu hatuwezi hubiri bishop wawili. Maana yake kulikuwa na bishop wengine huko, na sisi tukatoka hapa tukiwa watumishi wa Bwana. Akaniambia nenda ukapeane neno pale. Mpendwa, katika harakati hiyo, kama si kusamehe, haya nataka uniambie, kama si kusamehe, ningewezaje kwenda kusimama mbele zao na nipeane neno la Bwana? Watu umati ulikuwa mpaka wabunge walikuwa pale, nilikuwa na wakontrol nikiwaambia Yesu vile anawapenda. Kwa hivyo mpendwa, jua kusamehea. Na vijana nitarudia nikawaambia ya kwamba mahali popote unaenda kuishi, uwe Mombasa, uwe Kisumu, uwe kule utakuwa, hata Kerala Pond ama Buruburu hii, wacha kujigamba na chama chako, wacha kujigamba na vile uko hatari. Ujue kushirikiana na watu, maana hao watu ndio ndugu zako, hao watu ndio baba zako, hao watu ndio mama zako, kwa sababu wakati jambo litapatikana, ikiwa unajua kusamehea makosa jirani yako, ikiwa unajua kumsamehe jirani, wakati mnakosana, ndio kukosana kupo mpendo, lakini unaambiwa hivi, usiposamehe hautasamehewa. Mimi nilisamehe, nikafika pale, kibali ikaonekana, nikaongoza mkutano kwa dakika 30. Na nikaambia watu, ninawaambia simama, piga makofi, sema Yesu ni Bwana, sema anaokoa. Na, nataka muokolewe nyinyi, ondokeni kwa mila, fanya hila. Yani I was there na wa control katika Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Hata wale maadui walikuwa pale, na mimi sikuwaita maadui, nilisema, niliwaambia vijana na wapenda, na nataka muishi maisha haya ili Yesu atambulike ndani yako, ili ujulikane wewe ni nani, ili watu waseme neno lako, wewe waseme mazuri yako. Maana nilisikia wakisifu watu sana. Mtu anapokufa mpendwa, tunamsifu sana, tunasema uzuri wake, hata kama huko unampatia chai. Jana niliona mahema, ndugu yangu, na kweli huko sisi ni wale, sisi ni wazungu wa pili. Wale ndio wanadhamini kifo kweli. Hema kama 20, hema 8 nilihesabu, hema 9 mpaka kwa boma, na yote imejaa chakula. Kwa nini? Wanasemaga kifo cha mtu hiyo ni harusi yake ya mwisho, na ndio watu wa kule washibe waende. Unaona? Na pengine huyu mtu alikufa na njaa.
Lakini mimi sikuenda hayo. Nilijua ya kwamba makosa ile ilifanyika, mimi niliwasamehe na nikawafundisha ya kwamba kifo hakina kabila. Kifo hakijui wewe ni Mjaluo, kifo hakijui wewe ni Mkisii, kifo hakijui kabila yako. Kwa hivyo wale marafiki wamekuzunguka, mpendwa, kama unajua kuwasamehe wakati unaishi na wao, pia na wewe utasamehewa wakati unaishi na wao. Na hili jambo likipatikana, muweze kutimiza mapenzi ya Mungu ambaye ni baba yenu na baba wetu aliye mbinguni. Mpendo wangu, nimekuambia, nimekuhubiria leo, baba yako wa mbinguni ni mmoja tu na ambaye ndiye Mungu. Unafaa kutimiza mapenzi yake, ni huyo tu. Tuache kutimiza mapenzi ya watu wengine, tuache kutimiza mapenzi ya mipango za kando. Unaitaka sponsor, wacha kutimiza mapenzi ya sponsor. Hiyo ni kuingia katika majaribu. Ambia Bwana akuondolee mitego ya shetani, maana hayo ndiyo maovu. Ambia Bwana akupe riziki ya leo. Unapoomba riziki ya leo, omba pamoja na jirani yako umkumbuke. Na ndio maana tunawaambia hata katika sikukuu ya Bwana ya kuzaliwa kwake Yesu, wakati tunafanya birthday ya Yesu, tunasemaga usile peke yako, ule na wengine. Bwana asifiwe sana mpendwa. Ndugu yangu mchungaji, juzi nilikuwa na hata nilikuwa nimealika Keitani, nikamwambia akuje sikukuu. Yaani it was just a small party. Lakini mimi sikujua kule watoto walitoka. Sikujua watoto walijaa pale, na nimepewa mke mzuri ambaye anajua kugawa. Anaweza lisha hata watu 50 kwa safari moja. Mimi niliona watoto wale sijapata kuona. Roho wa Mungu akaniambia next year if you will go to be there, ufanye pati kubwa kuliko hii, ualike watoto wote wa kijiji hii. Kwa hivyo kuna siri nilifanya nini? Niligundua. Yaani tunaposherekea, tusherekee pamoja na wenzetu, maana hivyo ndivyo neno limesema. Mpendwa, usipojua kusamehea hautasamehewa hata wewe. Tumwabudu huyu Bwana kwa ukweli na roho, na tuache kuwa wanafiki. Tunakanyaga pande hii na pande hii. Hizo hirizi nenda uzitupe leo. Nenda tupa hizo hirizi, hizo hasira nenda uzitupe leo. Achilia mara moja, kwa sababu sasa hutimizi mapenzi ya Bwana, unatimiza mapenzi yako. Na vile neno limalizia likisema, nikienda kuomba, ni kwamba usiposamehea huwezi kusamehewa hata wewe. Kwa nini ubebe msalaba ambaye si yako? Na yule ambaye amejitoa, amelia msalabani kwa ajili yako, ako pale na kungojea akutue hiyo mizigo uko naye, ambaye inafanya unachukia watu na kuongea mambo mengi ya watu ambaye hata huyajui. Bwana akubariki sana, akuinue, akufundishe jinsi ya kulitii jina la Mungu na kutimiza mapenzi ya Baba yako aliye mbinguni. Basi na tuombe. Niko mbele zako tena Mungu kwa sababu ya wakati huu. Watu wako wamesikia neno, Baba wabariki na ukawainua. Tuwakaribisha tena uwepo wako kwa ndugu yetu anapoenda kutuhubiria na kutupatia neno na kutufariji na kutuongoza. Baba, mpe nguvu na utukufu, ili Baba akanena yako, anena ya ufalme wako, yake akayaondoa mfalme. Timiza mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen.
Amen.